Ndio hivyo shemeji yangu, na dini yangu hainiruhusu kulala na marehemu hata siku moja ndani. Naomba unielewe kwa haya yote ninayokuambia.
Hapana.
Naomba unielewe. Sina kitu cha kufanya zaidi ya hicho. Naombeni mniruhusu nimzike mke wangu leo. Ndanda nitafanya nini? Na mimi pia nina haki na hamu ya kumzika mke wangu.
Hapana Shebi, hilo swala inabidi tumwachie baba mwenyewe, ndo muamuzi wa mwisho. Shebi, mdogo wangu mimi.
Nisikilize shemeji yangu Rachel, tena nisikilize kwa makini sana, na wewe ndo unaweza ukanisaidia juu ya hili. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akanipa msaada.
Shebi, Unamtaka mimi mdogo wangu mimi, Sonia mimi, mwaka mzima umeondoka nyumbani, kumbe ulikuwa unakuja kufa. Shebi, mimi namtaka mdogo wangu mimi, ahadi zote alizompa baba sijui zitatimia wapi. Yaani hapa cha msingi itafutwe mahali mdogo wangu mimi aweze kuzikwa. Haiwezekani mimi mdogo wangu amechukuliwa hivi hivi, amekufa tu kifo cha ghafla, afu hili swala tulipeleke tu hivi hivi. Siwezi nikakubali, siwezi nikakubali mimi mdogo wangu Sonia anazikwa hivi hivi, anaenda hivi.
Nisikilize Rachel, cha maana
Sonia wangu, Sonia, ahadi zote ulimpa baba, umempa baba, ahadi zote ziko wapi? Sonia wangu mimi umeniacha peke yangu mimi.